Dozen Selection.
Tumekutana na producer huyo hapa anafahamika kama Cookie, Cook's Daddy. Ni aje?
Fresh as.
Mission ni vipi?
Ah, good kabisa.
Uonekani mzee wangu.
Tunajichimbia studios, unajua. Maisha yetu si ni vyumbani tu.
Hutaki kabisa kuwa kwenye kamera.
Ah. Hizo vitu vyetu unajua si ni watu wa kujichimbia, mara nyingi huwa tunakaa studio tu. Yeah.
Kwa nini? Yaani ni kwa sababu mazingira ya kazi yako nataka uwe hivyo au kuna namna nyingine yoyote ambayo inakuwa?
Nadhani ni kazi yangu, mazingira ya kazi yangu, kwa sababu hata ukiangalia saizi nimetingwa sana na kazi. Kidogo Mungu anabariki simu nyingi sana. Yeah.
Shavu la kwenda kufanya kazi na P-Funk Majani Bongo Records pale ilikuwaje? Kwa sababu unajua kila mtu kila producer ana ndoto ya kuwa kufanya kazi pale na P-Funk. Wewe ilikuwaje rahisi hivi kuweza kukutana na P na kufanya kazi?
Nadhani before tulikutana mimi na Rapcha, tulikutana kwa Yogo Beat wakati yupo na studio yake, nadhani ni maeneo haya. Baada ya kusikia ile kazi, P-Funk nadhani aliipenda. Na baada ya hapo ikabidi afanye, Rapcha ilibidi afanye kazi nyingine tena. Ilikuwa ya Mama Samia nakumbuka. Kwa hiyo P-Funk akanichagua mimi. Kwa nadhani alianza kuvutiwa na mimi toka kipindi hicho. Baada ya hapo akaniambia bwana, mimi nimevutiwa na sound yako, napenda saizi uanze kufanya kazi na Rapcha rasmi. Unajua hata nyimbo zake nyingi kwenye album nimemrekodi mimi. Mabiti wamefanya watu wengine, lakini session yake nimeendesha kwa sababu ni ile tu kuivana ukaribu wetu. Yeah.
Tikani yupo town.
Na wazee saizi wanajichimbia mambo mengi. Wanafanya sana production. Na wanajichimbia wazee, wamefanya sana production, kwa hiyo wameamua familia kwanza saizi.
Kuna kipindi nimeona pia alitangaza kwamba ana step down kidogo kwenye mziki, anadili sasa hivi kwenye video production. Kuna ukweli na vipi ndo yuko upande huo sasa hivi, na kama anaendelea huko michongo iko wapi tuione?
Nadhani soon anaanza kuachia kazi zake, ila ni kweli saizi mzee anafanya video production. Yeah. Nadhani nyimbo ya Lisa umesikia? Ile kashoot yeye, ka direct yeye. Kila kitu kafanya, yeah, ni yeye.
Nimeiona.
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa director.
Yeah, kila kitu.
Kwa hiyo tutarajie pia kazi nyingi za design kama hiyo kutoka kwa kampuni ya P kwenye upande wa video production.
Na sio tu kwa Rapcha, kwa kila msanii anafanya. Yeah.
Kufanya kazi na msanii kama Kusah kuna ugumu gani? Yaani challenge iko wapi?
Challenge hamna. Tofauti na hapo, kwa sababu yeye mwenyewe tayari ni mtu ana njaa. Kwa hiyo mkutano wote kila mtu ana njaa kiupande wake, na kwa performance inakuwa ipo high sana. Mimi nina njaa kiupande wangu, natamani wasanii wengine wasikie sound yangu, pia anatamani aone wasanii wengine wanaona uwezo wake. Kwa hiyo unakuta vinavaana. Lakini tofauti na hapo, nje ya kufanya vitu vizuri hamna.
Tokea msanii akaja na mpenzi wake au kaja kalewa au kalewea studio.
Imewahi tokea. Nadhani hiyo session ya kwanza kuahirisha ilikuwa ni hivyo. Msanii akuja amelewa, tuliahirisha session.
Nani wewe?
Unajua.
Kwa sababu wanaopiga tungi hapa wanne watano hivi, yani yupi kati ya yule sasa?
Alishazima, hata hivyo hatumsikii.
Kapotea?
Kashazima.
Yaani kwa sababu tu
Kwa sababu unajua sababu ni nini? Sababu ilikuwa sio kwa sababu ya yeye kuja amelewa kwa session yangu. Na maana hata yeye tabia yake na mazingira ya kazi ilikuwa haviendani. Kwa sababu kama ataenda studio nne amelewa, tayari anakuwa anajaribia mlolongo wake mwenyewe. Yeah, kwa hiyo issue sio kwa sababu amelewa kwangu, hapana. Issue ni yeye alikuwa anaenenda vibaya na tabia zake pamoja na kazi. Yeah, kuheshimu kitu anachokifanya.
Rapcha huwa ana changamoto gani inapokuja swala la kurekodi?
Kwa sababu mimi katika msanii ambaye ananitesa sana kurekodi, Rapcha. Sio ananitesa labda kwa sababu kwa kurudia, ni mtu ana mavibe sana. Yaani hapa hata leo nimempokea simu zake. Bwana njoo turekodi. Ni mtu ambaye ana moto sana na kurekodi. Yaani Rapcha kwa siku anaweza karekodi hata mara 8. Nyimbo 8 anarekodi kwa siku. Kwa hiyo ni mtu fulani ananizidi, yaani yupo moto mpaka ananizidi. Yeah.
Umefanya kazi na wasanii wakubwa. Kuna namna yoyote ambavyo wewe unapata yani faida kibiashara zaidi na unatamani pia kufanya kazi na wasanii wa record label kubwa, kwa sababu tuna Konde Gang, tuna WCB, tuna Kings, pia ndoto yako ikoje?
Yeah, unajua issue ya kuhusu kutanua uwanja wa producer ni kitu safi sana. Mimi sitegemei kuwa kwenye lebo fulani labda ndo nifanye na msanii fulani. Unaona kama hapa pale nadhani ni Marioo kanipigia. Lakini Lakini before hapo nyuma nimetoka nimefanya session na mtu mwingine. Huwa tunapenda ile impression ya watu tofauti tofauti. Hatutaki tufanye na mtu mmoja, labda kama Diamond nifanye naye Diamond, hapana. Kwa sababu Harmonize ana mashabiki wake, Diamond ana mashabiki wake, Marioo ana mashabiki zake, Mata ana mashabiki zake, Michu ana mashabiki zake, ya vitu kama hivyo.
Okay. Kazi ya Marioo ya X, Dear X inaitwa. Ni nani ambaye ameshiriki? Nani ambaye ametengeneza?
Hiyo jambo sitataka kuliongelea hapa sasa.
Unajua Kuki, kwa nini nimekutafuta? Kwa sababu niliona kama kuna kitu fulani hivi sijakielewa. So ndio nikasema nikutafute kwa sababu mimi ndo niliona kwako wewe.
Unajua Marioo saizi ni kama blaza yangu. Sidhani kama kuna baadhi ya kazi hata naweza nikashiriki kama kutakuwa kuna haja ya mimi kutamka. Ni mazingira fulani kama ni wewe kuelekeza kwa Rapcha kwamba ni mtu ambaye nafanya naye kama family. Ni kama ilivyo kwa bro. Unaweza kuta kazi sijafanya mimi, labda beat sijafanya mimi, labda kafanya mtu mwingine, lakini nikamrekodi mimi, nikamix mimi, nikatoa mimi. Umeona? Lakini ni watu fulani ambao nawachukulia kama ni ndugu zangu, yani ni familia yangu. Ukimsindikiza mama yako shambani, sidhani kama unaweza ukatangaza kwa mtu, nimetoka shambani, kwa sababu ni kitu ambacho kinakuhusu nadhani hata mwenyewe. Ni umefanya ndani ya familia na maana. Yeah.
Sasa wewe tuna biashara, unajua sasa hivi tunafanya biashara. Kuna leo na kesho, lakini tunakumbuka kwamba kuna mchongo wa kibiashara. Unapofanya kazi kama hiyo kubwa ya Marioo, msanii mkubwa, kwa nini wewe unakuwa unahitaji shout out? Yaani unahitaji wewe kutokea pale kuonyesha kwamba umeshiriki kwa namna moja ama nyingine?
Basi ukiona hivyo, kwa sababu hiyo pia unayozungumzia ni target. Ukiona hivyo basi target haipo upande huo. Basi ujue mimi mwenyewe na nyavu yangu nimetega. Kwa sababu mimi Marioo nimemfanyia madude mengi, suni anaanza kutoka. Makolabo ya nje, si magoma ya ndani, nimefanya mengi sana. Makolabo ya ndani mengi sana.
Kwa hiyo inakukata kiasi gani unapoona msanii umefanya kazi yake alafu hajatoa mashavu?
Hata inikate, mimi yule ni blaza yangu, hata inikate.
Lakini mko sawa eh?
Yaani hata hapa naenda kumrekodi. Yaani hapa sasa nikitoa mguu hapa naenda session. Yeah.
Msanii gani mkubwa Bongo unatamani kufanya naye kazi?
Msanii ambaye nilikuwa natamani sana kufanya naye kazi, bahati nzuri kanitafuta. Ni Nawili. Huyu ni producer ambaye kwanza kani-inspire, pia ni msanii ambaye nilikuwa natamani nifanye naye kazi, lakini juzi kanitafuta, Kuki vipi? Nikamwambia fresh, yani hata sikuamini. Bwana yeye, naomba tufanye kazi. Na hapa mpaka hapa nina kazi yake. Ndio mtu ambaye nilikuwa natamani nifanye naye kazi. Kwa hiyo nadhani nipo kwenye ndoto zangu.
Bana, haina noma.
Mengi masikio yakae hivi. Chakula kingi kinakuja.
Bana, haina noma mzee baba. Umetisha kinoma.